Zaidi ya wazee 700,000 nchini wameachwa hoi baada ya kucheleweshwa kwa pesa za mpango wa Inua Jamii. Wazee waliozungumza na runinga ya Citizen wamesema mara ya mwisho walipokea pesa hizo ilikuwa mwezi Juni mwaka huu. Serikali hutoa shilingi 2,000 kwa wazee kila mwezi ili kuwawezesha kujikimu kimaisha, ila sasa hazina ya kitaifa haijatoa fedha hizo.
Ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa.
Betha Wangare anaimba huku akifagia boma lake pamoja na mjukuu wake katika kijiji cha Gikomo, eneo bunge la Kieni. Wangare ni mlemavu licha ya kuwa ana bidii ya mchwa katika utendakazi wake. Usilojua ni kuwa ni mmoja wa wazee walioko chini ya mpango wa Inua Jamii na ambao kwa muda wa miezi 6 sasa hawajapokea pesa za uzeeni.
Uhuru wa Kenyatta napatia pesa na gwiteithia nacio, na iko Ruto na ingia kasini hakuna pesa, hakuna pesa. Hii no atusaidie, Ruto atusaidie, atuhe pesa hii tuakuru inakupa ni ng'aragu.
Wangare mwenye umri wa miaka 77 anatueleza amekuwa akitumia shilingi 2,000 alizokuwa akipokea kila mwezi kununua vyakula na kujikimu kimaisha.
Mimi iko pesa napatia, hii inasaidia, hii nakula, hii nakugura gakoko, nakula matumbi, na iko leo ikunakupa ni ng'aragu.
Pesa ya wazee ndio inakuanga usaidizi kwao hasa kabisa, na ndio kama sisi tunaona tunaathirika saa zile wao wasaidiki.
Mita chache kutoka hapa tunakutana na Elizabeth Wanjiru anayetembea kwa kutumia fimbo. Wanjiru ni miongoni mwa zaidi ya wazee 700,000 ambao bado wanasubiria pesa za Inua Jamii.
Kama nikipata hiyo pesa, nilikuwa na ugonjwa wa kansa. Nilitibiwa Nyeri na nienda Kenyatta.
Kwa Muthoni wa Ng'ondu aliyetengwa na familia na kusalia kuwategemea Wasamaria wema, kukosekana kwa fedha hizo ni pigo kubwa kwake.
Ikiwa ni shida ya maji, anaenda mto hapa chini, anachukua anaenda kwa sababu hana hiyo pesa ya kununua maji.
Hali si tofauti kwa mzee Ondieki Omenyi mwenye umri wa miaka 85 kutoka kaunti ya Kisii.
Kiwa mgonjwa mimi nasumbuka, nikienda kwa hospitali mimi nasumbuka hospitali, mimi nalia nalia, sangie mimi mchamana nisaidia pesa hii kwenda jisaidia kwa ugonjwa. Ugonjwa pesa na kama na siti mimi nangoja kufa tu, sasa nitafanya nini?
Pesa zilikuwa zinawasaidia kukula, kuendea hosi, kupata hata pesa ya kutumia, mahitaji ni mengi.
Kulingana na idara ya maslahi ya jamii, pesa hizo zimechelewa kutolewa, jukumu ambalo ni la waziri wa hazina la kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u. Kwa sasa wazee hawa wanatumai kuwa serikali itasikia kilio chao na kufanya hima kuhakikisha wanasherehekea Krismasi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.